Moto wa Roho, moto wa Roho, moto utushukie, sema moto wa Roho, wa Roho utushukie.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena juma lingine ambalo Bwana ametupa katika mwaka huu ili tuweze kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu. Kumbuka jioni ya leo Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi atakuhudumia. Hapo ulipo unaweza ukachukua simu yako ukampigia simu mpendwa umpendaye, mwambie kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza, ili na yeye asije akapitwa na baraka hizi za Mungu zilizoachiliwa kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Wewe unayefuatilia kipindi hiki usipate shida. Mungu aliyenituma atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tuende tukamshukuru Mungu kwa kipindi cha leo, alafu moja kwa moja tuangalie ujumbe ambao Mungu ametuandalia sawa sawa na neema iliyoko katikati yetu hata sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kipindi hiki cha baraka jioni ya leo. Mhudumie kila mmoja aliyejiunganisha na kipindi hiki, na yeyote aliyejiandaa kupokea apokee kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni Saa ya Ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Uwe na uhakika Mungu aliyenituma katika jioni ya leo, yeye atakuhudumia kwa utukufu wake. Na sasa nataka tukaangalie ujumbe ambao Bwana ametupa katika juma hili. Ujumbe ambao tumepewa katika juma hili unasema nguvu ya kuwarudisha nyuma maadui zako wanaotumia giza. Nguvu ya kuwarudisha nyuma wote wanaotumia giza. Pendo, nataka nikwambie kuna watu wanatumia giza, na kwa sababu hiyo wametangulia mbele yako, wametangulia mbele yako. Na kazi wanaoifanya ni kuhakikisha kwamba kila lililo jema linalokuja kwako linaharibiwa, linaharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekutangulia. Yoyote aliyekutangulia maana yake anaweza kuona zaidi. Kile kinachokuja mbele kinamfikia yeye kwanza, alafu ndiko kinakuja kwako. Na ndio maana ninakwambia leo Mungu amenituma kwa jina la Yesu kuachilia nguvu kwa wale wote waliokutangulia ili tupate kuwarudisha nyuma. Nguvu ya kuwarudisha nyuma wale wote waliokutangulia kwa hila. Leo tutawarudisha nyuma. Leo tutawarudisha nyuma. Siku ya leo Mungu atawarudisha nyuma wale wote waliokutangulia kwa hila, waliokutangulia kwa njia za uchawi, waliokutangulia kwa kupitia giza, wanaoharibu maisha yako yasipate nuru ya mafanikio, yasipate upenyo. Leo watarudishwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Watarudishwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie neno kutoka kitabu kile cha Zaburi. Zaburi mlango ule wa 35. Zaburi mlango wa 35 mstari wa 4. Neno linasema hivi, kitabu cha Zaburi. Unaweza ukafungua pamoja nami mpendwa mtazamaji wako. Kitabu cha Zaburi mlango wa 35 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, waaibishwe, wafedheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe, wafadhaishwe wanao nizulia mabaya, wanao nizulia mabaya. Angalia, huyu ni Daudi. Daudi alijua kuna watu wametangulia mbele yangu, kazi yao ni kunisababishia mabaya, kazi yao ni kunisababishia mambo ya uharibifu, kazi yao ni kuharibu maisha yangu, kazi yao ni kuharibu hatima yangu. Wametangulia mbele yangu kunisababishia mabaya, kunisababishia mabaya. Neno ambalo Daudi mtumishi wa Mungu anasema hao watu warudishwe nyuma, warudishwe nyuma, wote waliotangulia mbele yangu kunisababishia mabaya, wafedheshwe, wafadhaishwe na kurudishwa nyuma kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayepaswa kunitangulia isipokuwa Yesu. Hakuna mtu anayepaswa kunitangulia isipokuwa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayepaswa kunitangulia isipokuwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe.
Pendwa, hii ni saa ya ushindi. Nimekuja kukwambia kuna watu wametangulia mbele yako, na ndio maana unashangaa mipango yako imekuwa ikiharibika, na ndio maana unashangaa vitu vyako vimekuwa vitimii, unaoyapanga yamekuwa hayatimii, kwa sababu kuna watu wametangulia mbele yako kuharibu maisha yako, kuharibu hatima yako, kuharibu ndoto yako isipate kutimia. Na kwa sababu hiyo wanatumia giza, na ndio maana Mungu amenituma leo kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi kukwambia nguvu ya kuwarudisha nyuma wale wote waliokutangulia kwa giza, wale wote waliokutangulia kwa giza leo watarudishwa nyuma katika jina la Yesu. Ngoja tuangalie vitu vichache. Jambo la kwanza, waovu hawana haki ya kuwatangulia wana wa Mungu. Mpendwa, waovu, wachawi, waganga hawana haki ya kukutangulia wewe ambaye umeokoka, ya kukutangulia wewe ambaye unamtumikia Mungu. Leo hii watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu ndio wamekuwa maskini, alafu wapagani wanaotumikia nguvu za giza ndio wamekuwa matajiri. Unamkuta mtu aliyeokoka anaajiriwa na mtu asiyeokoka. Unamkuta mtu anayemtumikia Mungu anaajiriwa na mtu asiyemtumikia Mungu, wala asiyemjua huyo Mungu anayemtumikia. Inawezekana vipi waovu wakutangulie? Inawezekana vipi wachawi wakutangulie? Inawezekana vipi waganga wakutangulie? Yaani waganga watembee kwa magari afu utembee kwa miguu? Haiwezekani, haiwezekani. Leo wale wote waliokutangulia kwa giza, kwa kutumia giza, lazima warudi nyuma yako. Lazima warudi nyuma yako. Yoyote anayetumia giza lazima arudi nyuma yako. Yoyote anayetumia uchawi lazima arudi nyuma yako katika jina la Yesu. Na ndio maana Mungu amenituma leo kuachilia nguvu zitakazo kukusaidia wewe unayefuatilia kipindi hiki, kuwarudisha nyuma wale wote wanaotumia giza na wakakutangulia mbele yako. Yoyote, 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 unamjua ama humjui, yoyote anayetumia giza katika jina la Yesu atarudi nyuma yako, atarudi nyuma yako katika jina la Yesu. Yuko Mungu aliyenituma leo. Tutaziharibu nguvu wanazozitumia kutangulia mbele yetu. Leo tutaziharibu nguvu wanazozitumia kutangulia mbele yetu kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Angalia neno linasema kitabu cha Mathayo mlango wa 16. Mathayo 16. Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo 16:23. Mathayo 16:23. Angalia, fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 23. Neno linasema hivi, neno linasema hivi: akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Angalia, huyu ni Mungu, huyu ni Yesu anazungumza, na anazungumza anamtaja Shetani, anazungumza anamtaja Shetani. Anasema, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Angalia, Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini Shetani alitumia nafsi ya Petro kutangaza ya kwamba yeye yuko mbele ya Yesu Kristo. Na Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu Shetani, kwa kuwa uyawezi ya Mungu isipokuwa ya wanadamu. Nenda nyuma yangu. Leo tunataka tuwaambie wachawi katika jina la Yesu, mtarudi nyuma yetu. Wewe mchawi lazima urudi nyuma yangu. Wewe mwanga lazima urudi nyuma yangu. Wewe mshirikina lazima urudi nyuma yangu. Unayetumia ushirikina kazini lazima urudi nyuma yangu. Pendwa, kuna watu leo hii mabosi wao ni washirikina kuliko maelezo. Mabosi wao ni washirikina kuliko maelezo. Haiwezekani ukamtumikia mshirikina alafu wewe umeokoka. Lazima akutumikie wewe mtu uliyeokoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu anamwambia, nenda nyuma yangu Shetani, kwa kuwa huyawezi ya Mungu isipokuwa ya wanadamu. Mimi ni mwanadamu, lakini ndani yangu ninaye Yesu Kristo. Biblia inasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, oh, ombeni lolote mtafanyiwa, ombeni lolote mtatendewa. Maana yake mimi ni mwanadamu, lakini ndani yangu yuko Yesu Kristo. Mimi ni mwanadamu, lakini niko ndani ya Yesu Kristo. Mimi ni mwanadamu, lakini ndani yangu liko neno la Kristo. Maana yake Shetani, mimi hutakaa uniweze. Hutakaa uniweze. Rudi nyuma yangu katika jina la Yesu Kristo. Mapepo lazima yarudi nyuma yako. Wachawi lazima warudi nyuma yako, kwa sababu ndani yako yuko Kristo mwenye nguvu za kimungu. Neno linasema rudi nyuma yangu Shetani, kwa sababu huyawezi ya Mungu isipokuwa ya wanadamu. Wanadamu wanaozungumza ni wale wasiookoka. Wanadamu wanaotajwa ni wale wasiomjua Yesu. Wanadamu wanaotajwa ni wale wasiomjua Mungu.
Mpendwa, kama humjui Mungu, nataka nikwambie hutakuwa na nguvu za kumwambia shetani rudi nyuma. Kama hujaokoka, hutakuwa na nguvu za kuiambia mapepo rudi nyuma. Hutakuwa na nguvu. Mpendwa, kama hujaokoka, hutakuwa na nguvu za kuwashinda washirikina. Hutakuwa na nguvu za kuwashinda wachawi. Hutakuwa na nguvu za kuwashinda wanga wanaokuangia usiku. Hutakuwa na nguvu. Hutakuwa na nguvu. Lakini neno linasema huyawezi ya Mungu. Oh, mimi ni wa Mungu, sio wa mwanadamu. Wewe ni wa Mungu. Mpendwa unayefuatia kipindi hiki, wewe ni wa Mungu, sio mwanadamu. Wewe sio wanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea maisha yako. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea uchumi wako. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea kizazi chako. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea kazi yako. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea uchumi wako. Iwe ni biashara, iwe ni mifugo, iwe ni kilimo, shughuli yako yoyote inayokupa kipato, hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kuchezea. Kwa sababu Biblia inasema shetani hayawezi yaliyo ya Mungu. Na leo hata kaa hayaweze maisha yako, hata kaa iweze kazi yako, hata kaa iweze biashara yako, hata kaa iweze ndoa yako, hata kaa iweze watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Maana neno linasema rudi nyuma yangu. Na leo kwa jina la Yesu Kristo tutawarudisha wachawi wote, tutawarudisha wanga wote, tutawarudisha washirikina, tutawarudisha wale wote wanaotumia giza katika eneo la uchumi, katika jina la Yesu. Pendwa unayefuata kipindi hiki, kama unafanya biashara na eneo lako la biashara kuna watu wanatumia giza, kuanzia leo wote watafunga maduka yao. Kuanzia leo, huyo anayeuza mandazi kwa kutumia giza, huyo anayeuza vitumbua kwa kutumia giza, huyo anayefanya biashara ya kuuza samaki kwa kutumia giza, chochote anachokifanya kwa kutumia giza, amefanya biashara yako isifanikiwe. Huyo anayeuza nyanya na vitunguu kwa kutumia giza, lazima afunge biashara na kuondoka eneo ulipo wewe ambaye umeokoka, katika jina la Yesu Kristo. Na kama hujaokoka, okoka ili hii nguvu ikusaidie. Wachawi warudi nyuma yako, wafunge biashara zao, waondoke mahali unapoishi. Lazima wao waondoke, alafu wewe utawale katika jina la Yesu Kristo. Yesu anamwambia shetani, rudi nyuma yangu, huyawezi ya Mungu. Mapepo hayawezi ya Mungu, waganga hawawezi mambo ya Mungu. Hili ni jambo la Mungu. Angalia, mtu mmoja anaitwa Farao aliwaita waganga, akamwambia waganga, fanyeni uganga mumshinde Musa. Musa, waganga wake wakamwambia, hiki ni chanda cha Mungu, hatuyawezi ya Mungu. Tunaweza kucheza mambo ya wanadamu, sio mambo ya Mungu. Mpendwa, hiki ni kipindi cha Mungu, hutakaa ukichezea. Hii ni saa ya ushindi, hutakaa uchezee katika jina la Yesu Kristo. Hawatayaweza maisha yako. Nataka nikuhakikishie wewe uliojiunganisha kipindi hiki cha saa ya ushindi, wewe uliojiunganisha na neema hii, hawatayachezea maisha yako, hawatachezea baraka zako, hawatachezea ulicho nacho Mungu alichokubarikia, hawatakichezea, kwa sababu hiki ni cha Mungu. Biblia inasema hiki ni chanda cha Mungu, maana yake huu ni mkono wa Mungu. Lazima katika jina la Yesu wachawi warudi nyuma yangu, waganga warudi nyuma yangu, wanaotumia giza warudi nyuma yangu. Haiwezekani mchawi anitangulie, mwanga anitangulie, mwizi anitangulie. Hapana, haiwezekani mimi nipumue na mchawi apumue. Haiwezekani mchawi atangulie mbele yangu. Kwa jina la Yesu lazima urudi nyuma yangu. Mimi nakula kwanza, fuendo ule baadaye. Pendwa, ninakwambia nguvu itakayokusaidia kuwarudisha nyuma wale wote waliokutangulia mbele yako kwa kutumia giza. Nguvu itakayokusaidia, nguvu itakayokusaidia, nguvu itakayokusaidia. Ngoja nikwambie jambo la pili, tukaombe. Jambo la pili, jambo la pili, wanaotumia giza waangushwe wote. Kila anayetumia giza leo, Mungu ameziachilia nguvu zake kuhakikisha tunawaangusha wote wanaotumia giza. Leo tunataka wote wakaanguke katika jina la Yesu Kristo. Kama nilivyokuambia, haiwezekani atumie giza alafu atawale mbele yetu. Haiwezekani anatumia uchawi alafu awe kiongozi wetu. Lazima afukuzwe kazi, lazima aondoshwe kazini, lazima aibike. Kama anatumia giza, lazima ataaibika, lazima atafedheheshwa. Neno linasema wafedheheshwe wale wote wanaotumia giza katika ofisi za umma, katika ofisi zozote, lazima waaibishwe, lazima waaibishwe. Haiwezekani watakatifu wakateseka alafu kuna mtu anatumia giza anatanua, kuna mtu anatumia giza anatawala. Lazima waangushwe, lazima waangushwe. Daudi anasema hapana, haiwezekani, haiwezekani. Lazima wanaotumia giza wafedheheshwe, lazima wanaonisababishia mimi mabaya waangushwe chini, warudishwe nyuma, warudishwe nyuma, warudishwe nyuma. Leo tunaenda kuangusha wale wote wanaotumia giza. Soma pamoja nami Zaburi ya 35 mstari ule wa 5.
Zaburi ya 35 mstari ule wa 5. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Popote ulipo, mkono wa Mungu unakugusa, mkono wa Mungu unakutembelea, mkono wa Mungu unakuhudumia. Nguvu za Mungu ziko hapo ulipo kukupigania. Kumbuka, hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika jina la Yesu. Wachawi lazima warudi nyuma nyumba yako, lazima warudishwe nyuma yako. Waganga lazima warudishwe nyuma yako. Yoyote anayetumia giza kwenye eneo lako la biashara lazima afunge biashara. Yoyote anayetumia giza kazini kwako kujipatia cheo lazima aondoshe kazini. Haiwezekani. Yoyote anayetumia giza lazima aondoshe mahali ulipo. Mahali ulipo. Neno linasema hivi, kitabu cha Zaburi 35, Zaburi ya 35 mstari wa 5, neno linasema hivi: wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Haiwezekani atangulie mbele yako kwa kutumia uchawi alafu atembee vizuri kabisa, anapiga hatua, anajenga nyumba, anamaliza, ananunua gari, anaishi, anafurahi tu, alafu wewe uliokoka unaendelea kuteseka. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima anguke, maana yake anguke chini, ataanguka kiuchumi. Anayetumia giza ataanguka kiuchumi. Aliyepata cheo kwa kutumia giza atafukuzwa kazi, ataondoshwa kwenye cheo na kuondoshwa mahali wewe ulipo katika jina la Yesu. Haiwezekani mmepanga nyumba moja alafu kuna mtu anatumia uchawi anaharibu maisha yako. Haiwezekani. Haiwezekani wote muishi kwenye nyumba. Lazima yeye afukuzwe nyumba, afukuzwe, akose kodi alafu wewe upate kodi. Haiwezekani. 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 Neno linasema wawe kama makapi mbele za upepo, malaika wa Bwana akiwafuatia na kuwaangusha chini. Leo katika jina la Yesu, malaika wa Bwana anawafuatia wachawi wako wote wanaokufanyia uchawi na kuwaangusha chini. Akitaka kuinuka anaangushwa chini. Akitaka kuinuka kiuchumi anaangushwa chini. Akitaka kuinuka kiafya anaangushwa chini. Akitaka kuinuka kimafanikio anaangushwa chini. Leo lazima wachawi wapige mweleka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima wachawi wapige mweleka popote walipo. Wachawi lazima wapige mweleka. Yoyote anayetumia giza kuharibu maisha yako, anayesababisha mabaya katika jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kuletea kipindi hiki kinachosema saa ya ushindi, saa ya ushindi, saa ya ushindi. Na leo Mungu ametupa ujumbe mzuri kwamba nguvu ya kuangusha chini, ya kuwarudisha nyuma wanaotumia giza, kuwarudisha nyuma, kuwarudisha nyuma kila mahali. Malaika wa Bwana aanze kufanya kazi kuhakikisha kabisa kwamba leo hakuna mchawi atasimama, hakuna anayetumia giza atasimama katika jina la Yesu. Mapepo yatapiga mweleka mbele yako katika jina la Yesu. Wachawi watapiga mweleka mbele yako katika jina la Yesu. Lazima waangushwe chini katika jina la Yesu. Lazima waangushwe katika jina la Yesu. Neno linasema wawe kama makapi mbele ya upepo. Maana yake upepo ukipiga, ukienda hivi wenyewe wanaenda hivi, ukienda hivi wenyewe wanaenda hivi, ukienda mbele wanaanguka mbele, ukianguka nyuma wanaanguka nyuma. Maana yake Biblia imesema wawe kama makapi mbele ya upepo, watapelekwa na upepo, malaika wa Bwana akiwafuatia na kuangusha chini na kuwapiga mweleka popote mchawi alipo. Yoyote anayetumia giza, aliyetangulia mbele yako, anayeharibu baraka zako, anayeharibu maisha yako, kwa jina la Yesu ninatuma nguvu za Mungu, ninatuma malaika wa Bwana mwenye upanga wakao moto kuangusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Hawatatembea tena mbele yako, hawataishi mbele yako, hawatakula mbele yako, hawatafurahi mbele yako, hawatacheka mbele yako, hawatashangilia mbele yako. Lazima waangushe chini. Wakitembea mbele wanaanguka chini, wakirudi nyuma wanaanguka chini, wakienda kulia wanaanguka chini, wakienda kushoto wanaanguka chini. Malaika wa Bwana atawafuatia katika jina la Yesu. Neno linasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani katika jina la Yesu Kristo. Haiwezekani sisi tuishi na wachawi waishi. Haiwezekani, haiwezekani. Nguvu itakayokusaidia kuwarudisha nyuma wale wote waliotangulia mbele yako kwa kupitia wachawi. Daudi anasema haiwezekani, warudishwe nyuma, warudishwe nyuma wachawi wote wote, wachawi wangu wote. Haiwezekani tukashindana na wachawi, haiwezekani tukashindana na wachawi. Wachawi hawezi kuharibu maisha yetu. Pendwa, hii ni saa ya ushindi. Wewe unayeteseka na changamoto za watu kutangulia mbele yako, kuharibu baraka zako, kuharibu mafanikio yako. Umeomba kazi unashangaa, Ulikuwa umeitwa interview vizuri na ukaambiwa tutakuita uripoti kazini, unashangaa ile kazi uipate tena, kwa sababu kuna mtu ametangulia mbele yako, ameharibu huo muujiza wa kazi. Wewe uliyefunga ndoa, umefunga ndoa lakini umetegemea ndani ya ndoa yako upate mtoto, kuna mtu ametangulia mbele yako, ameharibu kizazi chako. Na leo hii kila mimba unaoipata watoto wanakufa katika tumbo, wanakufa, wanakufa. Umepata mkopo mzuri, umetafuta pesa, umepata, umenunua, umeanzisha biashara, unashangaa biashara inakufa. Maana yake biashara yako inazama poza. Kuna mtu alijua unataka kufanya kitu fulani, ameharibu mbele yako, ameharibu mipango yako, ameharibu njia yako, amesababisha mikosi, amesababisha haiwezekani, haiwezekani. Aliyeweka mikosi, mikosi ikamrudie. Aliyeweka nuksi, nuksi zikamrudie. Aliyeweka mabaya, mabaya ikamrudie. Aliyeweka uharibifu, uharibifu ikamrudie. Lazima leo tuachilie malaika katika jina la Yesu akawashughulikie wale wote waliotangulia mbele yako kwa kutumia giza. Leo lazima waangushwe chini, warudi nyuma yako katika jina la Yesu Kristo. Daudi anasema warudishwe nyuma, wawe kama makapi, wawe kama makapi. Kila mchawi lazima awe kama makapi. Yoyote anayetumia giza lazima awe kama makapi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wafedheshwe wachawi wote katika eneo lako, watafedheka, watakamatwa, watakamatwa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia mkono wa Mungu kwenye eneo la nyumba yako. Wachawi wakamatwe usiku wa leo, wanga wakamatwe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe, wakati nataka tukaombe. Lakini kabla sijaomba, nataka nikushirikishe shuhuda chache. Nataka nikushirikishe shuhuda chache, shuhuda chache. Alafu tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Amini. Hii ni saa ya ushindi. Lakini mpendwa, kabla sijakushirikisha shuhuda ambazo zimetufikia mezani, nataka nikwambie jambo moja la baraka, jambo moja la baraka. Tuma sasa hivi message yako, tuma sasa hivi message yako. Andika maneno haya: nawarudisha nyuma, nawarudisha nyuma yangu wanaotumia giza katika eneo langu la kazi, katika eneo langu la biashara, nawarudisha nyuma yangu. Tuma sasa hivi kwa namba 0718 47 29 49. Tuma sasa hivi message yako. Lakini pia tuma kwenye namba 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi mpendwa mtazamaji wangu, andika nawarudisha nyuma wale wote wanaotumia giza kwenye eneo langu la kazi. Nawarudisha nyuma wale wote wanaotumia uchawi kwenye eneo langu la biashara. Haiwezekani wachawi wapate cheo alafu wewe unayemtumikia Mungu, wewe ambaye umekubali kuokoka, wewe ambaye Kristo yuko ndani yako, unakuwa mtumwa wao. Haiwezekani watumikie wachawi. Leo ni mwisho wa kuwatumikia wachawi. Leo ni mwisho wa kuwatumikia wanaotumia giza. Haiwezekani wanaotumia giza kukutangulia mbele yako. Lazima warudi nyuma yako. Neno linasema rudi nyuma yangu shetani, maana yake huyawezi ya Mungu. Huyawezi ya Mungu. Mpendwa, ukishaokoka unakuwa sehemu ya Mungu. Shetani hatakaa waweze, hatakaa kuweze. Wachawi hawatakaa kuweze, waganga hawatakaa kuweze, wanaotumia giza hawatakaa wakuweze. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe unayetafuta nafasi ya uongozi, wachawi ama wanaotumia giza wapate cheo, nataka nikwambie haiwezekani. Wewe unayetaka cheo chochote, wewe unayekwenda, wewe uliyechukua fomu kugombea nafasi, unayemtegemea Bwana, unayetegemea jina la Bwana, haiwezekani wanaotegemea wachawi wapate hiyo nafasi, alafu wewe mtu wa Mungu ukose hiyo nafasi. Lazima warudi nyuma yako, lazima warudi nyuma yako. Malaika ataenda kuangusha chini, malaika ataenda kuangusha chini. Watafikiri wamekutangulia, kumbe wameanguka chini. Wakisimama wanaanguka tena mweleka, wakinyanyuka wanaanguka tena mweleka. Katika mambo yote wachawi wanaotumia giza wataanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka tukaende tukaangalie shuhuda, tukaangalie ushuhuda wa kwanza. Naitwa Eric Kaiman kutoka Moshi, Kilimanjaro. Nashukuru Mungu amekuwa upande wangu, kuna mambo mengi amenitendea. Huyu Eric kutoka kule Kilimanjaro anasema anamshukuru Mungu, mambo mengi amemtendea, amemtendea. Barikiwe sana Eric, endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, na mkono wa Mungu uendelee kutenda mengi katika maisha yako. Lakini mwingine anasema naitwa Cha Usiku Okwach, namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kike nikamuita Neema, na ni neema kweli. Jina la Mungu litukuzwe, amen. Cha Usiku, ubarikiwe sana, na Mungu aliyekupa mtoto atakupa na vingi vingi katika jina la Yesu Kristo. Kila unachokitaka utaendelea kukipata kwa neema hii ambayo umeikiri Kwamba umemwita mtoto wako Neema, na neema ya Mungu ni kubwa katika maisha yako, na kipindi hiki kitaendelea kukutangazia ushindi kwenye maeneo yote ya maisha yako yaliyobaki. Barikiwa sana cha usiku, washirikishe wengine habari za baraka hizi za kipindi cha Saa ya Ushindi. Wakati huu nataka tukaombe, tukawarudishe nyuma wale wote wanaotumia giza, wale wote wanaotumia uchawi, lazima tuwarudishe nyuma. Leo tutawarudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutuma message yako, endelea kutuma message yako. Na muda huu naingia kwenye maombi pamoja na wewe ambaye umetuma message yako, kuwarudisha nyuma wale wote wanaotumia giza katika eneo lako la kazi, katika eneo lako la biashara, katika eneo lako la uchumi. Lazima warudi nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu ninawarudisha nyuma kila anayetumia giza kuharibu maisha ya mtu huyu, kuharibu maisha ya baba huyu, kuharibu maisha ya kijana huyu. Yoyote anayetumia giza, yoyote anayetumia uchawi, yoyote anayetumia ushirikina, yoyote anayeenda kwa waganga kutafuta nguvu za kufanikiwa kiuchumi, kutawala nyota za wengine, kutawala wengine katika eneo la kazi, kutawala wengine katika eneo la biashara, yoyote anayetumia giza, yoyote anayetumia uchawi, yoyote anayetumia majini, yoyote anayetumia pete za majini, ninamrudisha nyuma katika jina la Yesu. Namrudisha nyuma katika jina la Yesu. Yule anayetumia uchawi, yule anayetumia uganga, yule anayetumia ushirikina katika hiyo nyumba, yule anayetumia uchawi, kwa jina la Yesu ninamrudisha nyuma. Ninawatuma malaika kuanzia sasa wakawaangushe chini wale wote wanaotumia uchawi, wale wote wanaotumia uganga katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikawaangushe chini, nguvu za Mungu zikawapige, nguvu za Mungu zikawaondoshe, nguvu za Mungu zikawaharibu katika jina la Yesu. Kila anayetumia uchawi, kila anayetumia uganga, leo anarudi nyuma yako, leo anarudi nyuma yako pale eneo lako la kazi. Waliopata cheo kwa uchawi, waliopata cheo kwa ushirikina, waliopata cheo kwa kutumia giza, wanarudishwa nyuma, wanafukuzwa kazi, wanaondolewa kazini, wanahamishwa katika vitengo vya kazi, wanaondolewa katika ofisi yako. Kila anayetumia uchawi, kila anayetumia ushirikina, kila anayetumia uganga, kwa jina la Yesu ninamwondosha kwenye hiyo biashara, ninamwondosha kwenye ile eneo, ninamwondosha kwenye hiyo ofisi, ninamwondosha kwenye hiyo makazi, ninamwondosha mahali unapoishi kwa jina la Yesu. Yoyote anayetumia giza, yoyote anayetumia uchawi, naharibu uchawi wake, naharibu hilo giza, naharibu hayo mapepo yaliyotumwa kukukandamiza, yaliyotumwa kuharibu baraka zako, ninaziharibu hizo nguvu za giza, hizo nguvu za kipepo, hizo roho za kuzimu, ninaziharibu kwa damu ya Yesu, naziteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaziangusha kwa jina la Yesu. Kila kilichofanyika kwa siri kuharibu afya yako ninakiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji, muda wangu ni mchache, muda wangu ni mchache. Muda huu nataka tukamshukuru Mungu sote kwa pamoja kwa kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Tuma sadaka yako sasa hivi, mwambie Mungu asante na kushukuru kwa kipindi cha leo. Shukuru Mungu kwa kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako hapo ulipo, sadaka yako ya baraka. Kumbuka, unapotuma sadaka yako, maana yake unafanyika baraka kupeleka injili iwafikie wengine. Tunakufikia kwa njia ya pesa. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu sana kusababisha kipindi hiki kiendelee kwa hewani. Tuma sadaka yako ya baraka hapo ulipo na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Tuma kwa namba ya Tigo Pesa 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sasa hivi kwa namba hiyo ya Tigo Pesa. Lakini pia tuma kwa namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Tuma sasa hivi. Pendwa mtazamaji wangu, jiunganishe na baraka hizi za kipindi cha Saa ya Ushindi, na kila unachokitaka kimekwisha kuachiliwa kwako kwa imani yako ya kutuma sadaka yako. Amini, mkono wa Mungu unakuhudumia hapo ulipo. Wakati huu nataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ambaye unatamani kuokoka hapo ulipo, fuatana pamoja nami kwa kusema sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimeamua kwa nafsi yangu mwenyewe pasipo kulazimishwa kukukubali wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi ni wako na namkataa shetani na kazi zake zote. Najiunganisha na wewe Yesu Kristo kuanzia sasa na hata milele. Naomba neema yako ya wokovu iingie ndani ya maisha yangu, kunipa neema hii ili nipate kudumu katika wokovu siku zangu zote za maisha yangu. Fanyika baraka katika kazi yangu, biashara yangu na ndoa yangu, na kila hitaji langu likapate kutimizwa na wewe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa, kwa kufuata sala hiyo umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Amini, umekwisha kumpokea Yesu Kristo, na sasa wewe ni wa Mungu. Shetani hatakaa kuweze, wala vibaraka wake wala maajenti wake hawatakukaribia kamwe. Amini, mkono wa Mungu utaendelea kukutetea. Sasa nataka nikutamkie baraka wewe ambao umefuata sala hii, na mkono wa Mungu upate kuzidi kukubariki. Baba, ninambariki kila mmoja aliyefuatilia Kipindi hiki tangu tulipoanza, na yule aliyetuma sadaka yake na yule aliyejiunganisha kupitia kipindi hiki, mkono wa Mungu uende, mkono wako uende pamoja naye. Bariki anayetaka kazi apate kazi, anayetaka ndoa apate ndoa, anayetaka biashara apate biashara, anayetaka mtaji apate mtaji, anayetaka watoto apate mtoto, anayetaka mafanikio apate mafanikio, anayetaka muujiza wa pesa apate muujiza wa pesa. Kila anachokitaka yoyote aliyejiunganisha na kipindi hiki jioni ya leo, Mungu mkono wako ukapate kumfanikisha katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili mchana. Julishe na jirani yako. Mungu akubariki. Tukutane tena juma lijalo. Uwe na amani. Hii ni Saa ya Ushindi. Barikiwe.